Mara nyingi katika maisha yetu hapa duniani tunapata taarifa nyingi za watu kufunga ndoa, huku tukitoa ahadi tele za ile michango ya kufanikisha harusi hiyo, huku tukisahau jambo moja muhimu la kuombea mema shabaha hiyo ya ndoa. Mei 20, 2026, MwAnA kWeTu alipokea ujumbe kupitia simu yake kuwa ndugu Fales Magesa anatarajia kufunga ndoa na Dr. Mbiki Msumi. Jambo hili lilimshtua mno MwAnA kWeTu kutokana na sababu nyingi. Mojawapo ni kuwa hawa ndugu wote wawili, yani Fales Magesa na Mbiki Msumi, ni watu wanaofahamu kwa karibu miaka mingi nyuma, wakiwa vijana wadogo katika harakati zao za maisha. Ujumbe huu MwAnA kWeTu aliupata akiwa Musoma mjini majira ya jioni ya siku hii.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Mmoja katika hao ni mali, na mali haipatikani ila kwa mali. Unatoa mali, unapata mali. Kama jamaa yangu anafariki na mimi ndiye mrithi wake, basi vitu vyake navyorithi ni vyote, ni nyumba na mbuzi na kuku na kina mama, kwa sababu ni mali. Na kama ingekuwa hakutolewa mahari nisingemrithi. Hii inajulikana. Kina mama, fikirini sana kama kweli mahari na usawa vinakubaliana. Mahari na usawa haviwezi kukubaliana. Wewe na mimi ni watu sawa, basi tunakubaliana kuoana. Sasa kumbe mmoja katika sisi anatoa mahari. Hiki ni kitendo ama kinavunja usawa ama kinasema hakuna usawa. Hili ningependa mkalifikiri. Na hili wanalitaka sio wanaume tu, lakini kwa sababu ya kasumba hata wanawake wanataka. Amepatana na mwenzake, wamekaa pamoja, mtu na mke wameoana, tena wengine wanaoana hasa wanaoana kisheria hivi. Lakini hii ya mila hii ya kutoa mahari haijafanyika. Hii baba hana ng'ombe au fedha za kutoa mila, mkewe anambana, sema lazima utoe mahari, unanichukua bure tu, hunithamini. Mahari na usawa havipatani. Kama vinapatana basi sasa wanaume tuwe tunatolewa mahari basi. Kama ni jambo, ni tabia jema tu ya kuonyesha kwamba unanithamini, basi mama na wewe nitolee mahari.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Wajomba amechacha, amekuja juu harusini, wapi mahali, mbona sisi hatujapata? Mali hatoki mpaka sisi tukubali, koseni lakini wajomba tuna radhi naye.
MwAnA kWeTu akiwa anautazama ujumbe huu, kwanza alimkumbuka ndugu Fales Magesa tangu akiwa mwanafunzi wa shule ya sekondari ya Azania miaka ya 90 katikati ya jiji la Dar es Salaam, akiwa na shati jeupe na kaptura ya kaki. Baadaye Fales Magesa akiwa na mavazi yake ya Scout Tanzania, kisha Fales Magesa kama rais wa mchezo wa mpira wa kikapu, na mwisho akawa mwana CCM wilaya Temeke akisaka tiketi ya kura za maoni ndani ya CCM, hasa ubunge wa jimbo la Kigamboni na baadaye jimbo la Mbagala.
Nazo hekaheka hizo baadaye zilimpeleka akachaguliwa kuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa kwa wilaya ya Temeke, ambapo wakati huo CCM ilikuwa na mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa kupitia kila wilaya kabla ya kufutwa utaratibu huo.
Wajomba amechacha amekuja juu harusini, wapi mahali mbona sisi hatujapata? Mali hatoki mpaka sisi tukubali, usemi lakini wajomba tuna radhi naye. Babu na bibi Samla ndevu hawajapata, wamekwisha sema bila hivyo hapakaliki.
Huku watu wa Mbagala wakimuunga mkono mno ndugu Fales Magesa ambaye ni mbobezi wa masuala ya tehama.
Gomvi ukazuka ndugu kwa ndugu kugombana, kisa mahali aliyekula hajulikani.
Kumbuka msikilizaji wangu, Mwanakwetu anamkumbuka ndugu yake Fales Magesa mara baada ya kujulishwa kuwa anafunga ndoa na Dr. Mbiki Msumi.
Mwana kwetu.
Mwana kwetu,
Ukombozi mwingine ni wa mawazo kina mama. Kwa hiyo sehemu moja ya kazi za umoja wa kina mama, umoja wa kina mama na kazi mbili hizi za ukombozi, hata kazi hizi kama ulizozitaja mama za kulea watoto na nini na nini, hizo ni kazi zetu zinaendelea. Lakini kwa shughuli hii ya ukombozi wa kina mama, umoja wa kina mama una kazi moja, ni kupambana na sisi. Na ninasema kupambana makusudi kwa sababu kila anayejikomboa lazima apambane na yule anayemwonea, na mnakabiliana sasa na wale. Sasa njia zake sijui, lakini ni makabiliano tu. Lakini kazi ya pili ya chama kama chenu ni kupambana na nyinyi wenyewe kwa wenyewe, wenyewe kwa wenyewe, kuondoa mawazo yenu yale ya mapambo, mawazo ama ya kuwa pambo, mawazo ama ya kuwa siwezi, kwa sababu watawala walipokuwa wakitawala, hata wanaume walipokuwa wanatawala wote walifanya hivyo hivyo. Mwana Mwafrika huwezi hili, huwezi hili, huwezi hili, kadhalika hili la kina mama, mwanamke huwezi hili, huwezi hili, huwezi hili. Sasa utafanyaje? Kumbe kusema kweli, mliambiwa mwanamke hawezi hili, hawezi, si mpaka aonekane anaweza.
Mwana kwetu.
mwana kwetu.
Baadaye MwanaKwetu ilimjia akilini mwake taswira ya Dr. Mbiki Msumi, Dr. Mbiki Binti Msumi ambaye ni msomi wa sheria nchini Tanzania, ambaye ni mbobezi wa sheria tangu ngazi ya chini kabisa hadi shahada ya uzamivu akiwa mhadhiri wa Chuo Kikuu Huria. Wakati Mbiki Msumi anasoma shahada ya kwanza ya sheria Chuo Kikuu cha Tumaini Iringa kati ya mwaka wa 2005 2008, alikuwa binti mmoja mrefu, mweusi, mpole na mtulivu, binti maarufu ambaye hakuwa na majivuno. Akilini mwa MwanaKwetu aliyakumbuka maneno haya kutoka kwa makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Tumaini Iringa wakati huo, Profesa Nicholas Bangu dhidi ya Mbiki Msumi. Huyu binti ni mrembo hadi akilini mwake. Angalia namna alivyokuwa anayajibu haya maswali katika kamati yetu. Kumbe kweli binti huyu ana uwezo mzuri wa kisheria. Haya maneno aliyasema Profesa Bangu katika kamati mojawapo ambayo MwanaKwetu alikuwa mjumbe katika kikao hicho cha Chuo Kikuu cha Tumaini Iringa wakati wa mwaka wa masomo wa 2007 2008. Msikilizaji wangu, kumbuka MwanaKwetu anayakumbuka haya ya ndugu zake hao wawili, Fales Magesa na Dr. Mbiki Msumi, ambao ni Watanzania wenzake aliokutana nao katika harakati kadhaa za maisha mkoani Iringa na jijini Dar es Salaam. Baada ya tafakari hii ndipo MwanaKwetu aliamua kuyaweka haya katika makala haya unayosikiliza.
Ni ujumbe wa Bwana. Haleluya.
Maneno yako ya ahadi hiyo unayotamka kwake.
Mbiki binti Msumi, visha pete hii kama alama ya uchumba wangu kwako. Nimekupenda na kusudia kukuoa wewe mke wangu. Mungu atusaidie.
Nitaishi nikitazama ni ujumbe wa wema. Haleluya. Nitaishi nikitazama ujumbe wa Bwana. Haleluya. Nitaishi nikitazama ujumbe wa wema. Haleluya. Nitaishi nikitazama nena mwenyewe. Nitaishi nikitazama. Tazama, ishi sasa, kumtazama Yesu. Amenena mwenyewe. Nitaishi nikitazama ni ujumbe wa Bwana.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Kwa hapa wananong'ona nong'ona, na wengine mama pale anasema kina mama mbele. Bwana, dunia hii Mwenyezi Mungu alivyoiumba ni kwamba kuna viwili viwili, kuna mbele na nyuma, kuna kulia na kushoto, kuna chini na juu. Ukishasema wewe unataka kuwa mbele, unamtaka mwenzako awe nyuma. Sasa mimi siwezi kuja hapa kina mama niwasaidieni Niwaungeni mkono katika jitihada yenu ya kuwa mbele na kuwaweka wanaume nyuma bila matatizo.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu. MwAnA kWeTu anasema nini siku ya leo? MwAnA kWeTu anajua namna ndugu yake Fales Magesa alivyo mtu muungwana, asiyekasirika kwa haraka, mtu anayesaidia watu sana kwa ujuzi wake, uwezo na mamlaka alionayo na au yale Mungu aliyomjalia kwa wakati huo. Huku Mbiki Msumi akiwa dada mmoja mpole, mnyenyekevu, mtulivu, mshikadini, mwenye akili za maisha na kitaaluma, mrembo na mwenye kulinda heshima yake. Kwa hakika MwAnA kWeTu anatoa pongezi za dhati kwa Phares Magesa na Dr. Mbiki Msumi kwa uamuzi wao wa kuamua kufunga ndoa ndugu zake hao. MwAnA kWeTu anasema maneno ya kwao Fares na Mbiki, hili ni jambo jema. Mungu awabariki katika maisha hayo ya ndoa mlioamua kuyafanya baina yenu, na hakika Mwenyezi Mungu atafungua milango ya neema tele.
You and I must make a pact. We must bring salvation back. Where there is love, I'll be there. I'll reach out my hand to you. I'll have faith in all you do. Just call my name and I'll be there.
And oh, I'll be there to comfort you, build my world of dreams around you. I'm so glad that I found you. I'll be there with the love that's strong. I'll be your strength. I keep holding on. Yes, I will.
Let me fill your heart with joy.
Kwako msikilizaji wangu, tambua kuwa niliamua kuyatayarisha makala haya ili kuyafahamu na kujua dunia namna ilivyo, na MwAnA kWeTu kama mwanahabari kuweka mkono wake katika kusudio hili la ndoa la ndugu zake hao. Kwako wewe msikilizaji wangu, tambua kuwa niliamua kuyatayarisha haya ili kufahamu na kujua dunia namna ilivyo, na MwAnA kWeTu kama mwanahabari ameweka mkono wake katika kusudio hilo la ndoa la ndugu zake wawili ili kuwatakia mema. MwAnA kWeTu upo? Kumbuka binti huyu mrembo hadi akilini mwake. Makala haya yametayarishwa na Adeladius Makwega na nakutakia siku njema.
Build my world of dreams around you. I'm so glad that I found you. I'll be there with the love that's strong. I'll be your strength. I keep holding on. Ooh, yes, I will. Yes, I will.
If you should ever find someone new, I know he better be good to you. 'Cause if he doesn't,